Unaona mimi nawezaje kukanyaga pale, yani hao, kwa sababu unajihisi labda una dhambi sana. Kwa hiyo nilipokuja hapa kiukweli nilikuwa naogopa sana hata kukaa hapo mbele. Nilikuwa natamani nirudi nikakae kule nyuma, kwa sababu nilikuwa naona sistahili kukaa hapo. Kiukweli nimefurahi sana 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 mno. Na labda niseme leo, sijui baba hapa mbele ameona nini kwenye maisha yangu, lakini asilimia 99 ya maisha yangu ni Mungu. Nafanya vitu vingi sana kwa sababu ya Mungu, hakika. Hata watu walionizunguka wanajua. Kitu ambacho watu hawajui, mimi nasali sana sana, na chochote ninachokifanya lazima nimshirikishe Mungu, chochote. Na siwafichi, hiyo ndio imekuwa silaha kubwa ya maisha yangu. Tuna vitu tunafanya, tuna biashara tunafanya, lakini ukimshirikisha Mungu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kisiwezekane. Vyote vinawezekana. Yeah. Vyote fanya, lakini usisahau kumshukuru Mungu kwa chochote kile. Na siri kubwa ya kufanikiwa ni kutoa. Siri kubwa ya kufanikiwa ni kutoa sadaka. Sadaka inanena sana mbele ya Mungu. Sadaka inaongea. Sadaka hainyamazi wala hailali. Unapotoa sadaka kwa Mungu umejiwekea nafasi yako na umejiwekea kitu kwa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja mbele yako, dunia ina mambo mengi sana, Mungu lazima akulinde kwa sababu ya sadaka ambayo umeweka. Kwa hiyo sadaka ni kitu muhimu sana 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 sana, na fungu la kumi. Na hakika kuna watu waga hata tukiongea wenzangu, nikiwaambia watoe fungu la kumi, waga nawahamasisha sana. Naambia fungu la kumi la nini? Si una fungu la kumi sio ombi, ni amri. Ni lazima umtolee Mungu fungu la kumi, ni lazima Mungu. Huwezi kuacha kutoa na huwezi kufanikiwa bila kufanya hivyo, haiwezekani. Na mimi nimeshaona sana, unatoa unapata. The more you give, the more you get. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Mama zangu nimefurahi sana kuwepo hapa, nimefurahi kuwaona.